Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, karibu sana katika kipindi chetu leo tena.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapenzi wa redio pamoja na TV Ihsan, napenda kuwakaribisha tena katika kipindi chetu ambacho mnakipenda mno, kipindi ambacho maalum cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho jina lake ni Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza. Tulikuwa na utaratibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kuanza kusoma kitabu cha Nawaqidhul Islam, halafu ndio tunasikiliza au tunasoma maswali ambayo mmealeta kwa njia ya jumbe mbalimbali za simu na kuzijibu. Halafu mwisho tunakuwa na kipindi cha mwisho cha maswali na majibu ambayo yanakuja hewani moja kwa moja, na hatimaye tunafunga kipindi. Ama leo kwa sababu ni siku maalum na huenda ikawa ndio mwisho wa kipindi hiki kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kutokana na kwamba sasa Ramadhani imekaribia kwisha kabisa, kwani kesho ndio siku ya mwezi 29 ambapo tuna ibada inatusubiri, na ibada hiyo ni ya kuangalia au kutafuta habari za mwezi. Na kwa mujibu wa mnasaba huu pamoja na swala ya Idi, leo hatutokuwa na sherehe ya kitabu cha Nawaqidhul Islam. Inshallah katika hizi nawaqidh zilizobakia tutaendelea kuwa nazo katika mfungo wa kula na mchana, ambapo tutakuwa na kipindi chetu cha kawaida. Basi pia kutakuwa na utangulizi wa kitabu, halafu baadaye kutakuwa na maswali na majibu kama kawaida. Ama leo kwa utangulizi tunaanza kuzungumzia juu ya hizi ibada zilizobakia. Tulizungumzia habari ya ibada ambayo utekelezaji wake ndio leo na kesho na mpaka kabla ya swala tulizungumzia swala zima la zakat alfitri, zakatul fitri, na tumeelezea kwa mapana kwa hakika juu ya zakatul fitri.
Sahihi.
Hatutokuwa tena na muda hivi leo wa kuzungumzia zaka ya fitri, ila tu tunawaomba kila yule ambaye ana wajibu wa kisheria basi ni fursa hii ya mwisho ya kuweza kutoa hizi zaka, kwa sababu bado tuna kesho na mpaka kesho usiku.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Mungu akijalia, kama mwezi umeandama, basi bado tuna masaa machache itakuwa baada ya kuandama kwa mwezi mpaka pale ambapo tutakuwa tumesimamisha swala ya Idi kesho.
Sahihi. Sahihi.
Ama kuhusiana na hii ibada ambayo tunataka kuizungumza leo, ibada ya kuangalia mwezi. Hii ni ibada kwa sababu tunazungumza mara nyingi kwamba al-ibada ismun jami lima yuhibbuhu Allah yarda wa min al-aqwali wal amali adh-dhahira wal batina, kwamba ibada ni jina la jumla, kila lile analoridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kulipenda katika matendo yetu, kauli zetu za dhahir na siri.
Tayyib. Sahihi.
Kwa hiyo hapa tuna ibada alitufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau, msifunge mpaka muone mwezi na msifungue hadi muone mwezi.
Tayyib. Sahihi. Sahihi.
Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi, na pindipo mwezi ukifichikamana basi kamilisheni hesabu, kwa maana ya kwamba itakuwa tena si 29 tutafunga na 30.
Tayyib. Tayyib. Sahihi.
Kwa hiyo kesho ndio hiyo siku ya kufanya hii ibada katika magharibi, ambayo hii ibada kwa hakika kwa mujibu wa hadithi hii tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha Waislamu wote duniani. Hakutaja hapa habari ya nchi wala eneo wala aina ya watu, bali amezungumzia akiwahutubia Waislamu ulimwengu mzima.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo hii ni ibada ambayo tutaifanya insha Allahu taala. Tutajitahidi, pamoja na kwamba katika nchi yetu bado hatujafikia hatua ya teknolojia ya kuwa na vifaa hasa vya kuangalia mwezi kulinganisha na nchi nyingi za Kiislamu, lakini tutajitahidi kwa wale watu ambao wana macho makali, tutaomba wafanye hii juhudi na watuletee taarifa moja kwa moja, kwa sababu na mimi nami nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la mwandamo au kamati ya mwandamo wa mwezi wa kufunga au kufungua.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo itakuwa ni kheri kuanzia kesho magharibi mkipata salamu za mwezi popote pale mlipoandama, basi mtaweza kuwasiliana na mimi Na inshallah watangazaji watakuja kutoa nambari yangu ya simu baadaye ili kuweza kushirikiana juu ya ibada hii.
Sahihi.
Ndugu zangu katika imani, kuna angalizo kidogo juu ya ibada hii. Kuna ikhtilafu ya wanachuoni siku nyingi sana juu ya masala ya mwezi, kwamba kuna rai ambayo ndiyo saida ilikuwepo katika madhehebu ya Kishafii, katika jumla ya madhehebu ya Ahlu Sunna, lakini ukweli kwamba mwenyewe Imam Shafii alikuwa na rai ya mwezi wa kimataifa, na maimamu wote wakubwa walikuwa na mwezi wa kimataifa, kwamba mwezi popote unapoonekana basi watu wafunge na kufungua.
Sahihi. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo hii imepelekea kwamba kuna ikhtilafu ambayo imejitokeza, kwamba kuna ikhtilafu ambayo wanasema ni rai ya matlai, kwamba ni wale ambao wako katika machomozo mamoja ya jua ndio hawa ambao wanatakiwa wafunge na kufungua pamoja.
Sahihi. Sahihi.
Unaona eh?
أيوه.
Na halafu ikaendelea rai hii ikawa tena si habari ya machomozo, ikawa tena ni miandamo ya nchi kwa mujibu wa mipaka ya kijiografia iliyowekwa na wakoloni, kwamba kila watu wafunge na nchi yao.
Sahihi.
أيوه.
Ni kauli ilizungumzwa zamani na wanachuoni nchi yao, lakini sasa haikuwa na vipimo hivi vya kijiografia vya leo vya mipaka hii ya wakoloni.
Sahihi. Ndio.
Walikuwa wakisema nchi ilikuwa hakuna kitu kinaitwa mpaka Kenya.
أيوه.
Unaona eh? Yaani majina hata hapa kwetu watu wa Mtang'ata wanahesabiwa watu wa Tanga, mpaka watu wa Vanga ilikuwa wakihesabiwa watu wa Mtang'ata.
أيوه.
Unaona
Tanga
Sahihi.
eh? Kwa hiyo haya majina yalikuwa hayajali hii mpaka kijiografia. Watu wa Moa na Vanga walikuwa kitu kimoja.
Sahihi.
Lakini halafu sasa katika rai zimeanza kukua hizi rai hizi za kugawa ulimwengu, ikafikia kwamba watu kila nchi na bendera yao na mwezi wao.
Ndio sahihi.
Unaona kiasi ambacho mwezi ukitoka Lungalunga mara nyingine Tanzania huku unakataliwa, au mwezi ukitoka Horohoro basi na Lungalunga unakataliwa, kwa sababu kule kuna kadhi na huku kuna kadhi.
yao. أيوه.
Sahihi.
Lakini rai ambayo ndio sadid, ambayo inaonyesha ndio itaweza kuunganisha Waislamu ni huu mwezi popote unapoandama kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Tumejibu shubha nyingi kwamba haya sasa nyinyi mwezi umetoka Malaysia, mfano baina yetu sisi na wao tofauti masaa 6,
أيوه.
Ndio.
na wakati wao ni magharibi, mwezi wameuona, sisi kwetu ndio saa 7 mchana.
Bado mchana.
Sahihi.
Saa 7 mchana. Haya, mbona hamfungui na mwezi ushatoka? Wakati sasa sisi twasema kwamba bado tuko katika mwezi wa kufunga.
Sahihi.
Sahihi.
Tuko katika kufunga, maanake tuko kwenye mchana wa 29.
Sahihi.
طيب.
Hatujaingia magharibi ya 29 ya kuandama mwezi. Kwa hiyo tutasubiri mpaka na magharibi yetu, halafu asubuhi yake tutaingia kwenye mwezi kwa kuangalia kwamba mmoja katika Waislamu au watu wawili wachache wameuona mwezi.
Sahihi.
طيب.
Kwa hiyo tunatekeleza ibada kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kesho tutaanza kuifanya ibada na mwezi inshallah, kama nilivyosema, umetoka ndani ya nchi, nje ya nchi, sisi tutaswali insha Allahu taala al-Eid siku ya Ijumaa.
أيوه. طيب.
Hiyo nukta ya kwanza.
Sahihi.
Nukta ya pili ni kuhusu ibada yenyewe ya Eid, kwamba ibada ya Eid ni kitu gani?
Ndio.
أيوه.
Jambo la msingi la ibada ya Eid ni swala ya Eid.
Sahihi.
أيوه.
Lakini sasa je, namna inavyoswaliwa swala ya Eid ni sawa sawa na inavyoswaliwa swala za jamaa misikitini au za Ijumaa?
أيوه.
Hapana, tofauti.
Ndio.
Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ubora wa msikiti wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Almasjidu Nabawi, ambao una fadhila nambari 2 baada ya msikiti wa Haram, swala zake zina ujira mkubwa mno.
أيوه. طيب.
Sahihi.
Unaona? Lakini aliacha katika muda wao wa hai wake, wakati uko Madina akiswali swala ya Idi, aliacha msikiti akienda kaswali kwenye Sahara, kiwanja cha wazi,
Ndio.
Sahihi.
nje kidogo ya mji.
أيوه.
Unaona eh? Nje kidogo ya mji, au tuseme kwa ujumla kiwanjani, kiwanjani.
Kiwanjani. Sahihi.
Na hii ni ibada aliifanya na akawaamrisha Waislamu, na yeye ikathibiti kwamba ilikuwa swala zilikuwa yeye anaswali uwanjani katika maisha yake yote.
Sahihi. Ndio.
Bahati haijathibiti hata siku moja Mtume aliswali msikitini swala ya Idi.
Sahihi.
Sasa pana hikma, wanachuoni wanasema kwamba swala ya jamaa ya kawaida inaswaliwa mitaani, kwenye misikiti ya mitaani.
Sahihi.
Halafu kuna swala ya Ijumaa, hii inakusanya watu wa mitaani, hii ya jamaa ya kawaida.
أيوه.
Halafu kuna swala ya Ijumaa inaangaliwa kisheria ni msikiti gani mkubwa wa kuweza kubeba watu wa mitaa mingi.
Sahihi.
Kwa hiyo wanajikusanya kwenye msikiti, wanaswali swala ya Aljumaa, swala ya Ijumaa.
Sahihi.
Ina maana mwaongezeka sasa idadi, Mnaacha baadhi ya misikiti midogo, mnakuja kujikusanya kwenye msikiti mkubwa.
Kwa wiki.
Sasa hiyo ni hikma ya swala ya Ijumaa.
Tayib.
Halafu swala ya Idi sasa inakusanya watu wa mji
Aiwa.
au watu wa kijiji. Sasa wote wanaswali kiwanjani, kwa sababu kuna wasaa wa kuhimili watu wengi katika kiwanja.
Sahihi, sahihi.
Sahihi.
Na bali wanachuoni wakubwa walikuwa wakali mno wa kufanya taadudi musallayat al-Eid. Mmojawapo alimamu Shafi. Imamu Shafi yeye alijuzisha kuswali misikitini, lakini madhehebu mengine ya Imamu Ahmad, Imam Maliki walikuwa wanashikilia kwamba lazima swala ya muswala uwe mmoja katika mji.
Tayib. Tayib.
Lakini kutokana na kukua kwa miji, basi ikatolewa fatwa na wanachuoni tangu zamani kwamba yajuzu ikiwa kuna hali ya tabaudi, umbali na mashaka, basi angalau kuwe na miswala zaidi ya mmoja,
Aiwa. Aiwa.
Sahihi.
Tayib.
tegemea ukubwa wa miji, kwa sababu kuna miji, kwa mfano kama Riyadh tumeishi, kuna musallayati karibu 5, jiji kubwa mno.
Aiwa. Aiwa. Tayib.
Yaani mtu unasafiri baina ya mji nyumba hadi nyumba kilomita 80 ndani ya mji.
Sahihi.
Subhanallah.
Kwa sababu Riyadh mfano sisi tukiishi katika eneo la katikati ya mji Batha, tukienda airport ni kilomita 80.
Subhanallah.
Na ni mji huo, wewe kila unavyotembea majengo tu magorofa.
Mji mmoja huo, ni mji mmoja. Ai ai.
Unaona Sisi hapa vijiji vyetu mchwara mchwara, miji mchwara mchwara, yaani ukisha watembea na baskeli wamaliza mji mzima masaa mawili.
Aiwa. Nyumba mbili tatu umetoka mji.
Unaona?
Kabisa.
Tayib.
Almuhimu, hii ndio hikma mojawapo ya kuswali swala viwanjani.
Tayib.
Sasa je, hili jambo ni jambo la khiari? Kwa mujibu wa hadithi ya Ummu Atiye, anasema kwamba ameamrishwa awaamrishe wanawake, unaona, wakiwepo na wasichana pamoja na dhatul haidh, wenye hedhi wahudhurie kwenye swala musalla.
Tayib. Tayib. Ndio. Aiwa. Musalla. Tayib.
Angalia heshima ya swala ya Eid.
Sahihi.
Tayib.
Hata wenye hedhi ambao hawaruhusiwi kuswali pia wameitwa kwenye uwanjani, lakini wameamrishwa an ya'tazilna almusalla,
Aiwa. Wameitwa uwanjani. Tayib.
Tayib.
wajitenge kusikiliza dua za Waislamu, na wao wakaitikia.
Sahihi.
Allahu akbar.
Wanajitenga, wanatenganishwa. Hiyo kuonyesha kwamba namna gani umuhimu wa kuswali kiwanjani. Na isitoshe pia yule ambaye mwanamke hana jilbabu,
Sahihi.
Aiwa.
Mtume kaamrisha aazime kwa dada yake, ampe jilbabu ahudhurie, kuonyesha umuhimu wa nini.
Lakini
Sasa huo ni wanawake, haitakuwa wanaume ambao asili yao wao kutoka kwa ajili ya kuswali nje.
wa sala Eid. Aiwa.
Sasa alhamdulillah, hii sunna tulikuwa tukiipigia kelele muda mrefu sana,
Tayib.
Sahihi.
lakini bahati mbaya uelewa wa watu, mazoea, kwa sababu watu wamelelewa kuswali Idi nani misikitini, tulipata shida na tabu sana,
Sahihi.
Tayib.
tukafanyiwa ngangari na ugumu kuswali viwanjani, kama tuonekana tumekuja na dini mpya, lakini kumbe ni jambo ambalo alhamdulillah hana hasa katika mji wetu huu maskini,
Sahihi.
Tayib. Tayib.
mashekhe wamekuwa wazito juu ya masala haya.
Unaiona lakini hawasemi.
Lakini sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah, leo nimeona barua imetawanywa na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA.
Tayib.
Naona mufti BAKWATA akitangaza kwamba kesho ni siku ya kuandama mwezi.
Sahihi.
Kwa hiyo ukiandama basi itakuwa Ijumaa ni Idi, na kama ukuandama basi itakuwa Jumamosi.
Tayib. Allah akbar.
Na akasema kwamba swala ya Idi itasaliwa viwanjani, kuonyesha kwamba alhamdulillah, yani vijana wamefikisha ujumbe, umekubalika.
Mashaallah. Haki ina. Tayib.
Sahihi.
Na sio tu kwamba hizi amri za mufti wa BAKWATA kwamba zinatekelezwa Dar es Salaam tu, miaka hii miwili michache iliyopita ni karibu nchi nzima hivi sasa
Aiwa.
Sahihi.
watu wanaofuata fatwa za shekhe wa BAKWATA basi wanaswali viwanjani.
Sahihi.
Ikhtilafu yetu baina yao ni hii kwamba kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa kwa hiyo hii ni sunna.
Okay.
Tunawaomba ndugu zetu wafungue macho na masikio, wajiunge na sisi tupate kujaza jiwanja la tangamano, bado linataka kushibishwa
Sahihi.
Mashaallah.
Tayib, sahihi.
kwa sababu tunaswali sisi kuanzia goli hadi goli huku, lakini huku mbele kuelekea upande wa reli kuna jiwanja nusu kiwanja
Aiwa. Ndio.
Ni kweli.
hatujaligusa bado, kuonyesha kwamba lau kama tayari watu wanaelewa hii mada na wanaelewa Sheikh Mubajir na Nasoro, ukweli tulianza kuswali Idi kwanza hata msikitini,
Takiwa lichukuliwe lote. Mashaallah. Ndio. Allah.
Sahihi.
sababu ukienda uwanjani hata utaswali nyewe mko watu watano wanne.
Watu watatu
Kwa hiyo tulianza, lakini tukaanza watu vijana kuelewa hasa, tukatoka nje ya msikiti.
inakuwa shughuli. Mashaallah. Tayib.
Ilikuwa kuanzia barabara 17 mpaka barabara 20, jiwanja la msikiti pale mbele limeshona.
Mnapanga.
Lakini leo na nyie mnashuhudia Jinsi watu walivyoelewa mada hii sasa uwanjani, yani kama unachelewa kidogo, kama una gari utashindwa kupaki,
Allahu akbar. Makubwa kwelikweli. Sahihi.
Sahihi.
kama umechelewa kwa sababu miswala ni michache, basi utaswali kwenye udongo,
Swali barabarani.
Kabisa.
ambayo pia ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa mwaka huu ni kwamba kinachoandaliwa na taasisi ambayo ndio taasisi ya vijana Ansari inaandaa mipangilio ya kufanya kuhakikisha kwamba watu wanafanya ibada zao kwa salama na amani
Ndio. Waidi.
Ndio.
na kutekeleza ibada vile inavyostahili. Mwaka huu mpango uliopo ni kwamba swala ya Idi itaswaliwa saa 1:30,
Ndio.
Aiwa.
kwa sababu hii ni swala ya Idul Fitri.
Sahihi.
Ile swala ya Idul Hajj au Idul Adha inatakiwa iswaliwe mapema ili kuwapa watu Waislamu fursa ya kwenda kuchinja. Mwaka huu au Idi hii haina ibada ya kuchinja, ni chinja ya kawaida tu.
Tayib.
Mwanadamu umeamua kula biriani yako basi utachinja mwenyewe,
Aiwa.
Sahihi.
lakini ile chinjo la ibada.
Aiwa.
Kwa hiyo mwaka huu sisi kawaida tunaswali Idi kiwanjani saa 1:30. Kwa hiyo shime kwa Waislamu kujiunga na ibada hii, waje mapema,
Tayib.
Sahihi.
Tayib.
yaani umechelewa saa 1.
Aiwa.
Sasa kuna angalizo moja, hali ya hewa Tanga imechafuka siku mbili hizi.
Ndio.
Sahihi.
Nasikia kuna mamlaka ya hali ya hewa imetangaza hali ya mvua kali ambayo si kawaida, kwa sababu huu tena sio msimu tena wa masika, lakini mvua ya jana na leo kwa hapa mjini yametisha.
Sahihi.
Sahihi.
Sasa angalizo ambalo tumelichukua na hadhari ni kwamba tumesema hivi, na inshallah litakaririwa ili tangazo kesho,
Ndio.
Sahihi.
ni kwamba swala ya Idi kwanza imamu ataingia kwenye kuswalisha saa 1:30 kamili, halafu itakuja hutuba.
Aiwa. Tayib.
Sasa ikifika saa 12 alfajiri, kama hali ya hewa ni tete, kwa maana kuna mvua kali ya vishindo,
Aiwa.
Sahihi.
Aiwa.
na huko juu tukiangalia kuna mawingu yaliyoshona mazito, basi kuna baadhi ya misikiti ambayo imechaguliwa itaswaliwa swala ya Idi.
Yanatishia. Tayib.
Ni udhuru wa kisheria,
Sahihi.
Sahihi.
unaona, na hii misikiti itaendelea kutangazwa, lakini katika kumbukumbu yangu ya haraka, msikiti wa makao makuu ulikuwa mwanzo wa taasisi Ansar barabara 19 ni mmojawapo utakaoswaliwa, halafu na msikiti wa Ali Sheikh barabara 6 ni katika huo utakaoswaliwa kama ikitokea udhuru huo, na msikiti wa Makorora kwa mayatima pale pia ndio ambao pia umepangwa uswaliwe, na Masjidi Tauba Magaoni, na kuna mengine imetajwa ambayo kesho inshallah watangazaji wataweza kuwafikishia ujumbe.
Aiwa. Aiwa. Kuna tauba. Tayib. Aiwa.
Pia tunawaomba ndugu zetu wa Sunna ambao wataswali pamoja na sisi, wale ambao wako vijijini huko au miji iliyoko karibu karibu, basi watuletee taarifa za viwanja gani wataviswalia
Ndio. Sahihi.
Sahihi, tuwatangazie.
ili tuwasaidie kuwatangazia hilo.
Tayib.
Inshallah tunataraji mapema kabisa, na sunna za kuswali kama tunavyokuwa tunazikariri, sikupenda sana kutolea maelezo ya kina sana, ni kwamba mtu anapotakiwa asubuhi ajiandae kabla ya kuja uwanjani, ahakikishe amefanya istiftah,
Sahihi.
Aiwa.
unaona, asije amefunga, afungue japo kwa tumba moja ya tende au glasi ya maji,
Aiwa.
Sahihi.
hata chai kama huna
Mapema kabisa.
Sahihi.
kunywa, lakini uwe umetia kitu katika kinywa chako.
Aiwa.
Na kwa nini sasa ndo unatoa ishara kwamba leo sio siku ya kufunga, ni haramu bali kufunga siku hiyo.
Allah.
Sahihi.
Unaona, siku ya Eid ni haramu kufunga, usijifanye mtu wa ibada, saa mimi naendelea tu.
Tayib.
Sasa ibada gani hii? Unaona?
Tumezoea somo bwana.
Wewe fungua kesho ni haramu. Ukiamua kuendelea sasa unaendelea na funga ya sita na funga zile zile za kawaida ambazo za mwezi kama inavyotokea.
Aiwa. Tayib.
Kwa hiyo sasa ni mtu kwamba sunna kuoga na kuvaa ikiwezekana nguo mpya ni bora zaidi.
Aiwa.
Ikishindikana basi hata hiyo ya zamani hakikisha umeifua vizuri, umeitia manadhafa, na ikiwezekana ujipambe hasa. Ndio sunna. Bwana Mtume alikuwa na jijoho lake maalum anatoka nalo kwa siku ya Eid na minasaba kama hii.
Tayib. Ay ay.
Sahihi.
Tayib.
Nasoro wewe na jilemba kubwa lafika mbinguni. Unaona?
Ndio.
Usiwe hivi hivi tu mtu wa kawaida kawaida hivi, unatisha.
Tayib. Aiwa.
Hebu pendeza, unaona,
Sahihi.
Ay sahihi.
katika sunna hii. Kwa hiyo unaingia uwanjani pale furaha,
Ndio.
Aiwa.
watu wote wanaona watu wako wapya wapya tu, nyuso zinaburudika kwa furaha ya kuwa pamoja, unaona.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa ukitoka uwanjani, sunna nyingine kuleta takbira tena kwa kelele, Si ya kubinyabinya midomo.
Sahihi. Mm.
Allahu akbar, Allahu akbar, tena mpite njia tofauti sunna.
Aiwa.
Sahihi.
Kama ni mtu wa mabawa, basi unapita njia yako, wakati unakuja unapita Taifa Road, wakati wa kurudi wapita njia ya Msambweni na sokoni,
Aiwa.
Sahihi.
na au unaweza ukapitia sokoni ili ukapigia makelele ya Eid
Aiwa.
Ndio.
ya takbira.
Sahihi.
Unaona eh?
Aiwa.
Mm.
Mkifika pale uwanjani wakati mnamsubiri imamu, nayo ni sunna tena kuleta kwa sauti pia
Sahihi.
Mashallah.
ibada hii, lakini sio katika mtindo wa pamoja.
Mm.
Mkaleta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, mtimbo ule wa nyimbo nyimbo, kama tulivyosema mila za watu wetu maskini wapenda nyimbo nyimbo.
Wote wanaenda kwa pamoja.
Aiwa.
Ni Allah, kila mmoja aseme kivyake vyake, watu wengine waona kama mvichaa hawa, lakini ndio sunna.
Aiwa.
Sahihi.
Mashallah.
Kwa hiyo sasa pale sasa atakapoanza kuleta takbira, akisimama sasa imamu akishaswalisha, naona akishamaliza ndo anasimama khatibu.
Sahihi.
Khatibu akimaliza inakuwa tena swala ya Eid imekamilika, inabaki sunna ya kupongezana, takabbal Allahu minna wa minkum.
Mm.
Naona mkitoka hapo sasa nendeni mkale maftari yenu, maini yenu mlioyachinja, kama ni nyama, majikuku.
Ndio.
Ni wakati wa furaha.
Sahihi.
Siku za Eid ni siku za kula na kunywa,
Mm.
Aiwa.
naona, na kufanya ziara, kuwatembelea wagonjwa, kujenga nani hii silatu rahmi,
Mashallah.
Sahihi.
ndugu ambao hujawatembelea muda mrefu, ni fursa kujenga udugu na urafiki na mapenzi,
Watembelee.
Sahihi.
Mashallah.
kupongezana Waislamu popote pale walipo. Kwa hiyo kwa haya machache inshallah itakuwa ni utangulizi mzuri tuliofanya katika kuingia kipindi hiki cha Aljawabul Kafi. Kwa hiyo tunaingia kwenye ngwe ya pili kwa leo, ambayo ni kusikiliza maswali ya watazamaji na wasikilizaji wa Radio Ihsan. Wa billahi tawfiq.
Asante sana, shukran sana msikilizaji wa 102.1. Bila shaka umeweza kuwaidhika vizuri kabisa na maneno ya mudiri Markaz Kuu, Allah mhifadhi.